Tumeanza na shughuli ya kutoa elimu kwa kuhamasisha wanafunzi wa jinsia ya kike kufanya masomo vizuri ili hatimaye wajiunge na masomo ya chuo kikuu kuchukua shahada ya udaktari wa wanyama. Kwa hili jumla ya wanafunzi 355 wa sekondari ya St. Joseph Girls Seminary walipewa elimu na kuhamasishwa na madaktari wetu wakiongozwa na Dr. Sister Rosemystica Sambu pamoja na Dr. Subira. Hili kwetu, mgeni rasmi, labda nifafanue kwamba mimi niko kwenye taasisi natoa mafunzo haya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Huwa kwa miaka iliyopita hii tasnia ilidhaniwa kwa sababu unaangushana na ng'ombe na punda, wale wanyama wenye nguvu nguvu. Kwa hiyo dada zetu ni wachache sana ambao walithubutu kuja kuanza na sisi. Tunatamani tunavyoendelea tuwe na madaktari wengi wa jinsia ya kike. Maadhimisho ya siku ya utoaji wa huduma za wanyama duniani, yaani World Veterinary Day, husherekewa na madaktari wa wanyama na wasaidizi wao kila ifikapo siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa Aprili kila mwaka, na hii ilianza rasmi tangu mwaka 2000. Nchini Tanzania sasa ni mara ya kwanza ndani ya miaka 23 baada ya kuridhia kuanzishwa kwa maadhimisho ya siku ya utoaji wa huduma za wanyama, tunashuhudia maadhimisho makubwa yakifanyika mkoani kwako Mwanza. Pamoja na kwamba tumepata ajira upande wa wasaidizi wa madaktari, bado tunayo changamoto kubwa kwenye ngazi za wilaya na mikoa, ambapo nalo ni hitajio la kisheria kwamba tunahitaji kuwa na madaktari wa mifugo kila wilaya. Ili kufanya hivyo, kwa nini tunahitaji hili? Tunatamani chama chetu tuone kwamba tunafanya kazi njema katika kudhibiti magonjwa mbalimbali, na mtu ambaye anaruhusiwa kisheria, kwa mfano kutangaza karantini, ni daktari wa mifugo wa wilaya, wanasema ni district veterinary officer kisheria. Sasa kwa zile halmashauri na wilaya ambazo hazina madaktari hawa, inapotokea ugonjwa inakuwa ni ngumu sana kutekeleza takwa hili la kisheria, lakini pia katika dhana nzima ya kufuatilia magonjwa mbalimbali ili hatimaye tuweze kuwa na mifugo wazuri ambao wanakidhi si tu afya yao, lakini hata tunapotaka kufanya biashara ya mazao ya wanyama tunawafuga nje ya nchi, imekuwa ni kikwazo kikubwa tusipoweza kukidhi hitaji hilo.
Ndugu washiriki, nipende kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kutoa huduma na rasilimali fedha kusaidia sekta ya mifugo na uvuvi nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuajiri wataalamu mbalimbali katika sekta hizi, na mmeona ajira ambazo zimetangazwa hivi karibuni ambazo zinaenda kusaidia kuongeza nguvu katika sekta hii. Niwahakikishie viongozi kupitia risala mlioitoa juu ya changamoto ambazo vijana wetu wanazipata katika kufanya internship au mafunzo kwa vitendo. Mmetoa maombi makubwa mawili kwa serikali ambayo ni changamoto kwa niaba ya serikali, lakini pia sisi kama viongozi wa mkoa tumechukua changamoto hizo na tuwaahidi kuzifikisha na kuzisimamia katika ngazi zingine ambazo tunashirikiana katika kutekeleza majukumu ya kiserikali. Aidha, serikali itaendelea kutimiza wajibu wake na itaendelea kuwasaidia wataalamu wa sekta ya mifugo na uvuvi pale watakapokutana na changamoto katika utendaji wa kazi zao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Kwa wataalamu wa sekta ya mifugo na madaktari wa wanyama nchini Tanzania, naomba kuwakumbusha kwamba mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa nchi yetu inajitosheleza kwa chakula, hasa kile cha jamii ya protini itokanayo na wanyama kama vile nyama, Maziwa, samaki pamoja na mayai vinapatikana kwa ajili ya matumizi ya familia na pia kuongeza kipato cha kuuza bidhaa hizi zitokanazo na mifugo na samaki. Ndugu washiriki, hamasa na mwamko ulioonyeshwa kupitia maadhimisho ya siku ya utoaji huduma za afya ya wanyama duniani viwe ni chachu ya kufanya mambo makubwa zaidi na endelevu katika kuboresha afya ya mifugo wetu ili taifa letu liweze kujitosheleza na kuwa na uhakika wa usalama wa chakula. Nichukue fursa hii tena kuwakumbusha wataalamu wa mifugo walioko vijijini, kwenye kata na wilaya kutimiza wajibu wenu huo wa kitaaluma na kiutendaji katika kutoa huduma bora za kinga, tiba na ugani kwa wananchi na katika kutoa taarifa za magonjwa kwa haraka ndani ya utaratibu uliowekwa na serikali.